Kumekuwa na ubishani mkubwa sana wa mashabiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wakishindanisha Nandy Festival pamoja na Wasafi Festival kwamba lipi ni tamasha kali kuliko lingine. Sasa Tanzania bwana, kumekuwa kuna matamasha mengi ambayo yamekuwa yakifanyika miaka kwa miaka kutokana na mipango ambayo imewekwa na wamiliki wa matamasha hayo. Kuna matamasha kama vile Wasafi Festival, kuna Nandy Festival, lakini kuna Mziki Mnene pamoja na Fiesta. Watu wamekuwa wakishindanisha haya matamasha kwa namna ambavyo wanaona wao, lakini mwaka huu kuna matamasha mawili ambayo sasa hivi yanaendelea kufanyika katika ardhi ya Tanzania ambayo ni Nandy Festival pamoja na Wasafi Festival. Nandy Festival ilianzia mkoani Kigoma na baada ya kutoka Kigoma ikaelekea Mwanza. Kuna wasanii ambao walionekana Kigoma kisha wakaenda Mwanza, lakini kuna wengine walionekana Kigoma na Mwanza hawakuonekana. Lakini kwa upande wa Wasafi Festival, baada ya kuweza kuzinduliwa, walianzia Ruangwa katika mkoa wa Lindi, na baada ya kuanzia Ruangwa kumaliza taratibu zote za kuperform, kuweza kufanya lile tamasha, sasa hivi wametangaza tena kwenda katika mkoa wa Mtwara. Sasa watu wengi wamekuwa wakishindanisha kwa nini tarehe zinagongana kati ya Nandy na Diamond kwenye matamasha yao. Yaani mfano kama Mwanza walifanya tarehe 1 zikiwa zimegongana tarehe 14 na ni siku ya Jumamosi, lakini vile vile hata kwa upande wa mikoa ambayo inafuata wamegongana tena tarehe 21 siku ya Jumamosi. Sasa watu wamekuwa wakihoji hii inatokeaje kwa upande wao kugongana kimaslahi, kibiashara inakuwaje? Wamekuwa wakiyashindanisha haya matamasha. Kuna wasanii wengine ambao walitarajiwa labda kuonekana Wasafi Festival walionekana Nandy Festival. Mfano mzuri Billnass ambaye ni mume wa Nandy ameonekana akimsupport mke wake katika mikoa yote miwili, na hata alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari amesema kwamba hii ni kazi na ana mipango yake kwamba kuna siku nyingine tena hata kuwepo Nandy Festival atakuwepo Wasafi Festival, kwa sababu kuna taratibu za kibiashara ambazo wao wamekubaliana kama makampuni. Hii inaleta picha kwamba muziki wetu wa Tanzania umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, japo mashabiki wengi wamekuwa wakiyashindanisha haya matamasha mawili. Lakini kitu cha pekee zaidi tunaona kabisa partnership ya media bado iko pale pale kwenye upande wa matamasha haya. Lakini licha tu ya hivyo, hata yale makampuni ambayo huwa yanadhamini hizo festival nao bado wameendelea kuwa bega kwa bega na matamasha hayo au wamiliki wa matamasha hayo. Nandy Festival inamilikiwa na msanii Nandy, na Wasafi Festival Diamond Platnumz ndio chanzo cha yote katika tamasha hilo, kwa sababu tunafahamu kwamba ndio CEO wa Wasafi Media na kampuni ya WCB Wasafi. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwa wewe mwenyewe kwamba tamasha gani ni kali au unaliona linafana zaidi kuliko tamasha lingine kwa upande wako, na je, wanavyoweka tarehe moja, yani siku moja ya performance, hata kama mikoa ni tofauti, unaionaje kwa upande wako, imekaa vizuri au kuna mmoja anaathirika na hizo tarehe za mipango ya show katika matamasha hayo mawili, Nandy Festival pamoja na Wasafi Festival? Lakini vile vile nikusii, kama wewe ni mfanyabiashara, watafute Sponsored Ads Tanzania wakupe mbinu bora kabisa ya kuweza kufanya nao matangazo, lakini vile vile hata kuweza kukusaidia ikiwa akaunti yako ina shida ya ufanyaji wa matangazo. Wacheki Instagram, TikTok pamoja na mtandao wa X. Kisha usubscribe channel yetu hapo chini, lakini nikuombe usiache kulike, kucomment pamoja na kushare.